Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, tambua tatizo. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa tatizo linatokana na konekta ya chaji. Jaribu chaji nyingine na kebo tofauti ili kuhakikisha si tatizo la chaji yenyewe. Hatua ya mbili, taarifa za kitaalamu. Usikose kuangalia viwango vya bei za huduma za ukarabati katika eneo lako. Ni muhimu kujua gharama za mabadiliko kabla ya kuanza. Pia, unaweza kutumia huduma za kuchukua nyumbani ili kuleta kompyuta yako kwa mtengenezaji wa vifaa. Hatua ya tatu, kuweka vifaa. Unahitaji zana kama screwdriver, multimeter na connector mpya. Uhakikishe unatumia vifaa vya ubora ili kuepusha matatizo zaidi. Hatua ya nne, kuondoa kifuniko. Anza kwa kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha chini. Tumia screwdriver kwa uangalifu na weka screws mahali salama ili zisipotee. Hakikisha unafanya kazi kwenye eneo lenye mwangaza mzuri. Hatua ya tano, kutenganisha bati. Kabla ya kuendelea, hakikisha umeondoa betri ili kuepusha mizunguko ya umeme. Hatua ya sita, kutenganisha konekta ya chaji. Fuata waya za konekta ya chaji na utenganishe. Hakikisha unachukua picha au kuchora ramani ili kujua jinsi ya kuunganisha konekta mpya baadaye. Hatua ya saba, kuunganisha konekta mpya. Chukua konekta mpya na uunganishe kwa uangalifu. Hakikisha umefanya hivyo kwa kuzingatia picha ulizochukua awali. Hatua ya nane, kuangalia kazi. Kabla ya kufunga kifuasi, hakikisha unajaribu konekta mpya kwa kuunganisha chaji na kuona kama inafanya kazi. Hatua ya tisa, kurejelea kifuniko. Ikiwa kila kitu kinafanya kazi, weka kifuasi chako nyuma na urekebishe screws. Usisahau kuunganisha betri. Hatua ya 10, jaribio la mwisho. Hakikisha unajaribu kompyuta yako kabla ya kumaliza. Angalia kama inachaji vizuri na kama kuna matatizo yoyote. Kwa kukamilisha mchakato huu, utaweza kubadilisha konekta ya chaji katika Asus A53 kwa ufanisi. Ikiwa hujisikii salama kufanya hivyo mwenyewe, tafadhali wasiliana na mtaalamu wa ukarabati wa vifaa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.